Na mtazamaji, tuangazie maambukizi ya virusi vya korona ulimwenguni, na ni kwamba visa vya maambukizi ya virusi vya korona duniani sasa vimezidi milioni 10 kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, ambalo ni ongezeko kubwa mno, huku ikiripoti kuwa zaidi ya watu nusu milioni wameangamia kutokana na virusi hivyo katika muda wa miezi 7 iliyopita. Hata hivyo, zaidi ya watu milioni 5 walitibiwa na kupona kutokana na ugonjwa wa COVID-19 kote duniani, huku kukielezewa matumaini ya kugunduliwa chanjo kutokana na majaribio kadhaa ambayo yamefanywa kote duniani.
Kufuatia habari za kuzinduliwa matumizi ya kwanza ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 nchini Afrika Kusini, bara la Africa sasa limejiunga rasmi na harakati za kutafuta tiba kwa ugonjwa huo. Chanjo hiyo itakayofanyiwa majaribio makubwa nchini Afrika Kusini ilitengenezwa nchini Uingereza na chuo kikuu cha Oxford na itafanyiwa majaribio nchini Afrika Kusini, Uingereza na Brazil. Wataalamu wanasema chanjo hiyo itarejesha imani ya maisha kurejelea hali ya kawaida, japo majaribio yake sharti yafanyiwe katika mazingira tofauti ili kubaini ni ipi iliyo sawa kutumika. China imesema kuwa kampuni yake ya biotech imefanya majaribio ya awali ya chanjo dhidi ya virusi vya korona na kuonyesha ni salama. Taifa hilo ni la pili kufanyia dawa hiyo majaribio yaliyoleta matumaini. Chanjo ya China imetengenezwa na kampuni ya CNBG iliyo mjini Beijing, ambapo majaribio ya kwanza yalihusisha watu 1120 walio wazima kwa mujibu wa takwimu za majaribio zilizotolewa. China imeripoti visa vipya 17 vya korona mchini Beijing kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters. Wakati huo huo, maambukizi ya virusi vya korona nchini Marekani sasa yanazidi visa milioni 2.5, huku majaribio ya Florida na Texas yakiripoti idadi kubwa. Mlipuko huo mpya imesemekana ulitokana na hatua ya kufungua kwa shughuli za kila siku mnamo majuma machache yaliyopita. Siku ya Jumamosi, jimbo la Florida lilirekodi visa vipya 9500 kutokana na idadi ya visa 9000 vya Ijumaa iliyopita. Hata hivyo, ililazimu serikali ya majimbo haya kurejesha sheria ngumu na kufunga baadhi ya shughuli hasa katika jimbo la Texas siku ya Ijumaa. Zaidi ya wagonjwa 125,000 wa COVID-19 nchini Marekani wameaga dunia ikilinganishwa na nchi nyingine. India, maambukizi ya virusi hivyo vinazidi nusu milioni huku taifa hilo likirekodi visa 18,500 vya ugonjwa huo kila siku. Kwa mujibu wa takwimu rasmi, kumeripotiwa vifo vya watu 15,685 baada ya vifo 385 kuripotiwa mnamo saa 24 zilizopita. Maambukizi ya virusi hivyo yanatarajiwa kufika kilele nchini India mnamo majuma machache yajayo, huku visa hivyo vikitarajiwa kupita milioni 1 ifikiapo mwisho wa mwezi wa Julai. Kwingineko, utawala wa Switzerland umesema kwamba zaidi ya watu 300 kwenye klabu moja cha usiku wamewekwa karantini mjini Zurich ili kuzuia kuenea kwa virusi hivyo nchini humo. Na huko Jamhuri ya Czech, idadi ya maambukizi imefikia hadi 260 ambayo ni idadi kubwa zaidi tangu tarehe 8 mwezi Aprili kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Afya. Kwa ujumla, nchi hiyo ya jumla ya watu milioni 10.7 imethibitisha kutokea visa 11,298 vya korona na vifo 347. Nchini Pakistan, waziri wa sayansi na teknolojia amesema nchi hiyo imeanza kujitengenezea vipumulio huku taifa hilo likiripoti vifo 88 zaidi kutokana na korona.